Zari alishuka Bongo Tanzania siku ya Jumamosi na watu wengi walihisi kwamba ujio wa Zari wa sasa hivi utakuwa ni mkubwa sana, lakini cha kushangaza Zari alipokelewa kinyonge sana, na hata alipokaa Tanzania ndani ya masaa 24 hivi 28, Zari alikuwa ametulia na hakuna kitu haswa ambacho kimesikika kuhusiana na Zari the Boss Lady. Watu wanajiuliza, jamani, sasa hivi mbona kama nyota ya Zari imepungua? Ni tofauti kabisa na Zari wa miaka ya nyuma, alikuwa akija Tanzania nchi lazima itikisike, lakini this time Zari amekuja na hakuna mtu ambaye ameshtuka na hakuna mtu ambaye alimuongelea sana Zari tangu alipofika Tanzania. Na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kuna nini haswa ambacho kimemkuta Zari the Boss Lady. Na Zari alipofika Tanzania kuna interview mbalimbali ambazo alifanyiwa, kuna interview nyingi sana ambazo amefanyiwa, na kwenye hizo interview Zari alikuwa anamuongelea Diamond Platnumz. Licha ya Zari kumtumia ile message Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hata kumjibu na nini, Zari ameendelea kwa kumwongelea Diamond Platnumz. Alipofika tu Tanzania kuna maswali mbalimbali ambayo alikuwa anaulizwa kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Zari akazidi kuongea kuhusiana na Diamond Platnumz na hata akathibitisha kwamba Fantana pamoja na Diamond Platnumz kweli wanatoka na ni kweli ni mtu na mpenzi wake. Hilo ni jambo ambalo Zari alithibitisha tena alipokuwa hapa Tanzania, lakini pia akaweza kuongelea kuhusiana na ndoa yake na vitu kama hivyo. Lakini bado licha ya vitu vyote hivi ambavyo Zari aliongea, alifunguka na nini, lakini Zari hakupata muda wa kutrendi sana hapa nchini Tanzania, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema au nyota ya Zari taratibu imeanza kufutika kabisa hapa Tanzania. Sasa licha ya maneno yote ambayo Zari aliongea hapa Tanzania na alimuongelea Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, kila kitu ambacho Zari alikifanya kilikuwa kinamhusu Diamond Platnumz. Licha ya vyote, licha ya yote ambayo alimuongelea Diamond Platnumz, cha kushangaza zaidi, Diamond Platnumz ni kama ameendelea kuonesha dharau na ni kama ameonesha kutojali chochote ambacho Zari anakiongea, kutojali chochote ambacho Zari anakifanya kwanza alipokuja Tanzania, kuanzia zile message na nini, Diamond Platnumz hajamjibu kabisa Zari na anazidi kuendelea kumpotezea. Hili jambo watu wanasema kweli Diamond Platnumz this time ni kama amejua kumkomoa Zari the Boss Lady. Unajua siku za nyuma ilikuwa ni rahisi sana kwa Diamond Platnumz kujibishana na Zari na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi huenda kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz anaona ni bora aepukane navyo kabisa, kwa sababu sasa hivi yuko busy na biashara zake na vitu vya hapa na pale, hivyo anaona ni bora asimjibu kabisa Zari the Boss Lady. Sasa hapo chini bwana, ninaomba tukae chini na tuchati na hizi kwa sitoshi nzima kuanzia siku ya kwanza kabisa Zari alipomtumia SMS Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hakujibu, lakini pia siku ya pili Zari ambavyo amekuja Tanzania amemwongelea Diamond Platnumz na Diamond Platnumz amekaa kimya, hajajibu chochote. Na hisi ni nani haswa hapa anakosea kati ya Diamond Platnumz au Zari the Boss Lady? Watu wengi sasa hivi wanasema kama Zari anafanya too much na ni kama anatafuta attention, hawezi kuongelewa na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana Diamond Platnumz hiyo attention haitoi kabisa. Tukutane hapo chini, utaandika komenti yako, na pia hapo chini kuna neno moja limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kutakuwa kuna alama ya kengele, utabofya pia hiyo alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali kutoka Hot Chamba TV. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, nikushukuru na nikutakie siku njema.